Jitahidi hata unywe maji upate. Pole baba, utapona sasa hivi. Pole.
Mwanangu.
Pole pole baba, pole, utapona.
Mwanangu. Nenda kwa kakako. Nenda.
Pole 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 pole.
Nenda ukamwombe kama ana kitu chochote atusaidie mwanangu, ili tuweze kwenda.
Sawa baba, ngoja niende niwahi kurudi. Narudi sasa hivi na. Kaka, shikamoo.
Marahaba, haujambo?
Sijambo kaka, na taarifa mbaya sana. Baba anaumwa, yani yuko vibaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo nipeleke hospitali.
Do. Kwanza pole sana. Lakini pia huu wakati uliokuja hapa nyumbani kwangu umekuja kipindi kibaya sana. Sina pesa kabisa, yani sina kabisa. Na kibaya zaidi sina hata mpango wa kupata pesa hivi karibuni. Japokuwa kipindi cha nyuma hapo nilipata pesa, nikatumia mimi na mke wangu. Sasa hapa cha kufanya, wewe nenda kaangalie kwa ndugu wengine. Nenda kwa shangazi kule bondeni, kwa yule kaka mwingine, kwa mjomba. Hem, nao kawaelezee, wanaweza kukusaidia. Lakini mimi sasa hivi sina pesa kabisa mdogo wangu.
Kaka, hata 5,000 tu kama unayo mimi nisaidie, naweza hata nikampeleka baba hospitali.
Kwa hiyo ninavyokuambia sina pesa unielewi au? Nimekwambia sina kweli. Unahisi naigiza au? Mbona unielewi lakini wewe? Mimi sina pesa na sina kweli. Naomba unisikilize. Usitake kunivuruga sasa hivi. Usitake tugombane. Toka nyumbani kwangu.
Shoga yangu, lini utabadilisha msimamo wako?
Hamna shoga yangu, hakuna hata mtu asiyopenda kuishi vile anataka. Lakini unajua kila jambo lina wakati wake. Huenda Mwenyezi Mungu bado hajanipangia mimi kuwa mke.
Shoga yangu, nakuonea huruma sana, maana jinsi unavyoishi maisha yako ni magumu sana. Yaani hata kama una jumba unafanyaje, lakini bado uwezo wako ni mdogo.
Wakati ukifika Mwenyezi Mungu kunijalia mimi kuwa mke, basi nitakuwa mke. Na mwanaume yoyote ambaye Mungu ameniandikia awe mume wangu, basi mimi nitampokea.
Shoga yangu, cha kushauri tu ni kwa mganga. Unavyoniona mimi hapa, mume wangu yaani hasumbuki, haganduki, ananiwaza mimi na kila kitu ananipa mimi, nimemweka hapa. Kwa hiyo shoga yangu, tukienda maisha yako yanaenda hivi unalingua
Tuachane na hayo. Mimi hata si, yani sina ninachokisikiliza kwenye hayo unayoongea. Japokuwa nakusikia ila siwezi kukuelewa. Kwa tuachane tu na hizo mada.
basi sawa.
Tuachane na hayo bana. Vipi lakini uko ulikotoka?
Ah, kwangu kwema tu, juu wewe.
Mke wangu,
Niambie.
namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi mambo yanaanza kunyooka. Kuna dili moja niliseti. Naona sasa limetiki. Kwa hiyo siku si nyingi natarajia kupata shilingi milioni 1. Sasa katika hiyo milioni 1 ninachokitaka, nataka tuchukue 900,000 tuweze kufanya maboresho ya hii nyumba yetu. Tupake rangi, tuongeze baadhi ya vitu, tubadilishe makochi. Yaani mtu akiingia nyumbani kwetu anasema sasa nimeingia nyumbani kwa mtu panaeleweka. Na hii 100,000 ambayo itabaki nitakupa wewe mke wangu kama zawadi. Sawa?
100,000? Mimi kunipa 100,000 mume wangu kweli? Hivi unanichukuliaje?
Unataka shilingi ngapi?
Cha kufanya hapo nipe 900,000 kwa 100,000.
Kwa mimi nichukue 100,000.
Unauliza makofi polisi? Ndio, chukua 100,000.
Sawa, wala hata haina haja kukasirika. Kwa sababu hizi pesa mimi natafuta kwa ajili yako. Nataka uwe na furaha. Kwa hiyo tusigombane kisa pesa bwana. Sawa basi, wewe utachukua 900,000, mimi nitachukua 100,000.
Hapo neno mume wangu.
Ah, anayachukia mapenzi.
Damuna, shikamoo.
Marhaba mdogo wangu, karibu.
Asante. Damuna, mimi nimekuja hapa nina shida. Alafu nilikuwa naomba unisaidie. Babangu anaumwa, alafu isitoshe ni anaumwa sana. Alafu sina hata pesa ya kumpeleka hospitali na sijui nafanyaje.
Kwanza pole sana mdogo wangu.
Asante.
Lakini pia vipi kakako, umejaribu kuzungumza naye?
Hapo sasa kwenye swala la kaka. Kaka nakumbuka nimemfuata nikamwambia kwamba baba anaumwa, tena anaumwa sana, lakini alichonijibu kwamba yeye hana pesa na hawezi kunisaidia. Sasa ningefanyaje? Kukaa nikaona kadri ninavyozidi kukaa baba anazidi kuzidiwa. Ndio nikajua kwamba na dadangu jirani, ngoja nimfuate anisaidie. Ndio nimekuja hapa.
Basi usijali mdogo wangu kuhusu hilo, mimi nitakusaidia. Lakini sasa hapa saizi sina pesa kesh, ipo kwenye simu. Nadhani cha umuhimu ungeenda nyumbani ukamwandae baba, alafu na mimi nijiandae nije tumpeleke hospitali.
Aya, sawa, asante.
Haya, usijali mdogo wangu, sawa?
Aya.
Haya, karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Heri.
Inshallah, vipi wazima?
Umemkuta. Yupo ndani hapo sebuleni. Lakini mimi natoka mara moja. Naenda kwenye mihangaiko yangu.
Maana nilikuja kumuona kidogo. Ila shemeji, unajua umepata mwanamke mzuri sana. Yaani ni anajali, ana upendo, sio kwako tu, ana upendo pia hata kwa wenzie. Nikupongeze kwa hilo, umeweza kuchagua jiko.
Mimi pia nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndo amesababisha haya yote. Kwa hiyo sina heri kukubaliana kila kitu.
Shemeji yangu, sikupotezee muda, mimi nilikuwa naomba niende nikamwone huyo bidada.
Haya, karibu ndani basi.
Aya, asante.
Haya.
Aya, baadaye.
Oh, Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata kwa yalonisibu, wengine sema.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
nimekuita hapa kuna jambo moja nahitaji kushirikisha. Leo nimepigiwa simu na shangazi yangu. Ameniambia kuwa binti yake amerudishwa nyumbani kwa sababu amekosa ada. Hivyo basi hawezi kuendelea tena na masomo. Na ameomba nimchangie kiwango cha pesa kidogo ili aweze kumrudisha binti yake shuleni.
Kwa hiyo umewatumia? Kwa hiyo umewatumia?
Sijamtumia. Naanzaje kumtumia kwa mfano?
Hapo neno mume wangu. Hivi haya matatizo ya familia yenu kwa nini yanakukuta wewe tu? Hakuna mtu yoyote wa kuisolve mpaka wewe?
Yaani hilo swala unaoliona wewe, hata mimi binafsi nashangaa kwa nini kila matatizo ananiletea mimi. Matatizo ya ukoo mzima analetewa mimi. Mara si kuna hili, mara kuna hili, mara kuna hili, mpaka mwenyewe nimechoka. Na ndio maana siku hizi kama unakuwa unanifuatilia vizuri, nimeshawakataa, siwasaidii. Wakinifuata sina shida na nini, nawaambia sina. Sina. Mimi sasa hivi mke wangu nina jukumu moja tu la kukuangalia wewe na sio mtu mwingine yoyote yule.
Mimi binafsi nimeshachoka na matatizo yenu ya familia. Kwa hiyo cha kufanya hapa kitu kimoja, nisikilize mimi tu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Yuki mbanka lumambanka lekela. Yuki mbanka lumambanka lekela. Yuki mbanka lumambanka lekela. Tatizo lako limekwisha mama. Sasa nakupa dawa. Hii dawa inapaswa ukeke chini ya kitanda unacholalia wewe na mumeo. Na baada ya hapo Kila unachokisema mumeo yuko tayari kukutii. Yeye anatoka kama mbwa koko, yuko nyuma nyuma kama mkia. Tumeelewana? Mwana ukae, mwana. Nyosha mikono yako mama, kwa mikono miwili. Usiogope. Sasa unaweza kwenda kufanya kazi yako. Usichokijua hapa walikuja kina Zuchu nikawatibia. Mimi ndo mganga kimungu, kina Ntezekieli sasa hivi wako juu. Mpaka leo unaona Willy Paul unavyomuona anaanza kuandamwa andamwa. Mimi ndio mganga kimungu nilimtibia. Wa Makonda linishindwa, nikampandisha Simba. Ubaya ubwela, ukikosea masharti usije ukanilaumu.
Asante mganga.
Genda genda ukae, genda genda kumwenu, genda genda kumwenwe. Mcheke mchekeni mwanangu, mcheke mchekeni mwanangu, mcheke mchekeni mwanangu, mcheke mchekeni mwanangu.
Mwanangu,
Abe baba.
mimi hali yangu ninavyoiona, sidhani kama nitapona. Na hivi ninavyokaa tu nyumbani hapa bila matibabu yoyote, kwa kweli sijui hata kama nitakuwa katika hali gani.
Baba usiseme hivyo.
Roho yangu inaniuma sana.
Usiseme hivyo baba.
Nasikitika sana mwanangu, kwa sababu nashindwa kukuhudumia mwanangu. Nashindwa kukutimizia mahitaji yako, ndoto zako ulizonazo, bila kuhakikisha kwamba mwanangu umetimiza yale malengo yako. Roho yangu inaniuma sana mwanangu.
Sawa baba, lakini utapona kwa sababu mimi nipo babangu. Nitakusaidia pia, kaka yupo, anaweza akatusaidia. Utapona babangu, usijali.
Mimi nikuombe tena kitu, naomba usichoke, nenda tena kwa kaka yako, kwa sababu mtu sio mbwa.
Ndio baba.
Huenda pale mwanzo hakuwa na pesa, sasa hivi anaweza akawa nayo japo kidogo akatusaidia. Nenda kuongea naye, mweleze ninayopitia, mweleze hali yangu, na umwambie kabisa kwamba baba anaomba msaada wako, anaomba pesa kidogo aende hospitali akatibiwe. Naomba ufanye hivyo mwanangu.
Sawa baba.
Kuna huruma sana mwanangu, baba yako ndo nateketea hivi. Mwanangu, nakupenda sana. Tafanyaje?
Odi.
Nakusikiliza, ongea hapo hapo.
Wifi. Ila sawa, wifi, nilikuwa nataka niongee na kaka kwa sababu babangu anaumwa. Sina hata pesa ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimwombe kaka anipe pesa kidogo nimpeleke hospitali.
Ishia hapo hapo. Toka nyumbani kwangu. Alafu hapa hakuna kiwanda cha pesa, na hata ingekuwepo tusingekupa. Naomba uondoke.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa. Na katika hilo nikupongeze kwa kuona umuhimu wa kunitafuta, kwa sababu naamini unataka ufumbuzi. Hivyo basi, Jua tu kuwa Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Mungu ameumba mashetani, ameumba wachawi, ameumba pia mapepo. Hivyo basi, haya mapepo na hivi vitu vyote vipo kati yetu sisi. Kwa hiyo nikupongeze na nikwambie tu kitu kimoja. Kesho wewe njoo, tutalifanya hilo, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutalifanikisha hili na litakwisha kabisa.
Nashukuru sana ustazi kwa muda wako na kwa kunisikiliza. Nadhani kesho nitafika hapa kwa wakati.
Sawa, unaweza ukaenda, ila zingatia kesho kuja mapema. Sawa, mimi nitakaa hapa, nitakusubiri wewe tu. Tunaelewana?
Sawa ustazi, acha nikuache, tutaonana kesho.
Haina shida basi. Karibu.
Aya, asante.
Nyumbani kwako pazuri sana.
Hamna, pa kawaida tu shemeji yangu, karibu sana.
Mimi nashukuru. Ehe, nakusikiliza sasa.
Kwanza pia samahani kwa kukaribishia nje, maana dada yuko anafanya fanya usafi. Lakini nia na dhumuni langu nilikuwa kuna sehemu nahitaji unisindikize.
Sehemu gani hiyo?
Mbona una haraka hivyo? Mimi nishakwambia kuna sehemu unisindikize, kwa mimi ndo naijua. Kama ni surprise,
Basi sawa. Tufanye watachi kunitajia wapi tunaenda. Niambie tunaenda kufanya nini?
vyote pia hivyo ni juu yangu na vijua mimi, ila ni muhimu sana kwenda na wewe kwa sababu nimeona wewe ndo kampani nzuri ya kunipeleka hiyo sehemu. Lakini hakuna shida, ni sehemu tu ya kawaida.
Haya, hilo limeisha hilo. Labda kama kuna lingine. Lakini sasa kwa leo kidogo itakuwa ngumu kwa sababu nina ratiba nyingine. Tufanye kesho. Au wewe unaonaje?
Sawa, hata ingekuwa leo, kesho, yote ni mapendekezo yako. Kwa kuwa umependekeza kesho pia hamna shida, kutokana kitu chenyewe sio chakula kusema labda tusipokila leo kesho kitachacha. Kwa hiyo usijali.
Haya, basi mimi nashukuru sana. Nimesema nipite hapa mara moja nikusikilize, alafu nikaendelee na mambo mengine.
Sawa shemeji yangu, karibu sana. Asante pia kwa kuitikia wito wangu. Karibu.
Tutawasiliana.
Aya shemeji, karibu sana.
Ah, bye.
Bismillahirrahmanirrahim. Naomba unipe mkono tafadhali. Sasa basi, nikupongeze kwa hatua nzuri uliofikia. Naamini tumeshamaliza kila kitu.
Sawa sawa.
Ndiyo. Kilichobaki uende nyumbani, kaa chini na mke wako, mlizungumzie hili, msolve matatizo yote na ugomvi wenu wote.
Sawa, mimi nashukuru sana. Na nikuahidi nikifika nyumbani nitakaa chini na mke wangu na tutayamaliza vizuri tu, wala hata usijali.
Sawa, nimekuelewa shehe.
Ehe, katika hili tumelimaliza.
Sawa, nashukuru.
Tunakushukuru sana ustazi, maana hapa bila wewe sijui kama hata hili swala lingefanikiwa. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya ustazi, acha sisi tuende, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda basi tutaonana tena.
Haina shida katika hilo.
Aya, je, tukuache.
Haya.
Abomoka kwa yalonikuta, wengi nasema nachana nayo, mapenzi mwenzenu, ame mapenzi siawezi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, nendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni.
Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh, yeah. Nayachukia. Oh.
Mona, kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Usijali shemeji yangu, wewe uliza tu.
Hivi kwa nini umeamua kunisaidia?
Nadhani hivyo ni vitu vya kawaida tu, kwa sababu sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu. Unapoona mwenzako kitu chake kiko tofauti na uwezekano wa kumsaidia upo, naona ni vyema kumsaidia tu aondokane na hayo matatizo.
Umeonyesha moyo wa tofauti sana. Mimi nilikuwa nakuona tu nyumbani kwangu. Unakuja, unapiga story na mke wangu, lakini sikuwahi kufikiria hata siku moja kama unaweza kuwa na moyo wa kipekee kiasi hicho.
Usijali, nimejikuta naingiwa na moyo wa imani. Nikiangalia baba anaumwa, wewe hujali lolote kuhusu familia. Yule binti ni mdogo sana, kwa sababu itafikia hatua nyie ndo mkawa sababu yake afanya vitu vya tofauti kusudi tu mambo ya nyumbani yakae sawa. Kwa hiyo ni kawaida tu, wala usijali.
Naomba nikushukuru tena. Yaani nakushukuru sana sana sana. Na nitakutafutia zawadi yako.
Usijali shemeji yangu.
Hey, halo. Salama tu, sijui wewe huko. Nimetoka kidogo, sipo maeneo ya nyumbani. We. Amefariki lini? Da. Bwana, poleni sana ndugu zangu. Poleni sana sana sana. Tuko pamoja. Natamani sana nifike kwenye msiba leo, lakini nadhani itakuwa ngumu kutokana na ratiba zangu zilivyo. Leo ni siku pekee ambayo natakiwa nimchukue mke wangu nimpeleke kwa fundi, kuna nguo anatakiwa akashone, kwa sababu Jumamosi kuna sherehe naenda. Sijasema kama msiba sio muhimu bwana. Wewe umenielewa vibaya. Msiba ni muhimu, lakini pia mke wangu ni muhimu ndugu yangu. Mimi nikipata nafasi nitakuja, kwa sababu sherehe hiyo ni mara moja tu Jumamosi. Lakini kwenye msiba hata kama nitashindwa kuhudhuria leo, manake nina uwezo wa kuja siku yoyote, na ikishindikana sana nitakuja hata kwenye 40 ndugu yangu.
Sasa hapo kuna kitu gani kinachokufanya mpaka uongee maneno hayo? Mimi sidhani kama kuna haja kugombana bwana. Mimi ratiba yangu ndio hiyo. Haya bwana. Mtu namuelekeza, bwana mimi nina ratiba zangu, nitakuja msibani. Bado yeye anang'ang'aniza tu.
Aha. Baada ya matatizo yote ndo unakuja leo. Haya, tuambie kimekuleta nini?
Mimi jamani nimerudi nyumbani kiukweli. Ila sababu kubwa inayonifanya nifike hapa nyumbani, nimekuja kuomba msamaha. Naombeni mnisamehe. Kiukweli nimekosea. Lakini nimekosea bila kujua. Haikuwa akili yangu. Kumbe yule mwanamke ana mambo ya kishirikina. Ana mambo ya kichawi. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa amenifanyia ambavyo nilikuwa sielewi nafanya nini. Kwa hiyo hivyo basi naomba mnisamehe sana ndugu zangu.
Hivi brother, unajisikia unavyoongea? Yaani serious kabisa. Mimi nimevuka mikoa 8. Nimewahi msiba mzee na nimewahi kuzika. Wewe kwa mtaa wa pili tu hapo, mzee anaumwa hadi anafariki, tunazika, matanga yanapita. Eti leo ndo unakuja unasema oh, mnisamehe. Tukusamehe nini? Hivi unajisikia wewe Chibu?
Yaani sababu yote ilikuwa ni mke wangu. Na mke wangu tayari tumeshaachana. Baada ya kugundua ujinga wake nimemfukuza. Na ndio maana nimerudi hapa nyumbani. Sasa nyinyi tena mkinikataa mimi nitaenda wapi jamani? Nisameheni jamani, wanasema damu nzito kuliko maji. Nyinyi ndio ndugu zangu nyinyi.
Sikia basi nikwambie kitu. Kama familia tulishakaa na tukakubaliana, wewe tumeshakutoa kwenye familia hii, sio ndugu yetu tena. Na hata kikitokea kitu chochote, yani tatizo lolote likikukuta, atakusaidia mke wako, zitakusaidia pesa zako. Haiwezekani mzee wako anaumwa, anafariki, uko pale tu umekaa una relax tu na mke wako mnakula raha. Yaani nimetoka mimi, nimetoka huko chuo mbali huko mikoa karibia 8 na kuja hapa. Wewe uko tu pale.
Ilikuwa ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya. Bahati haiwezi kuwa mbaya. Na labda nikwambie kitu ambacho tunashukuru au tuseme ni bahati nzuri, mzee hakukuandika kwenye mirathi yake. Hivi vyote, ili pagala unaloliona hapa na hata yale mashamba ya kule bondeni, yale yako chini yangu mimi na mdogo wetu wa kike. Kwa hiyo wewe huna cha kwako, na usijihesabie kama wewe ni memba wa hii familia. Naomba utuache kwa amani. Naomba tu uondoke Chibu, maana unazidi kutukumbusha machungu.
Hapana kaka, tumsamehe tu, maana hakupenda kufanya hivyo.
Unajisikia wewe unavyoongea? Yaani unachokizungumza unakisikia kweli wewe? Umemwendea mara ngapi huko kwake? Wewe kumbuka mzee wetu amepitia wakati mgumu sana, na isitoshe huyu ndo sababu huyu. Hiki ndo chanzo cha kifo cha mzee. Eti tumsamehe, tumsamehe. Ha!
Kaka, yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Sasa sikiliza. Mimi si ni kakako. Umeshaniita kaka. Nachokiamua mimi nimekiamua. Chibu, naomba uondoke. Naomba uondoke Chibu. Na wewe usiletelete mambo yako ya huruma.
Oh, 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 oh. Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata kwa yalonisibu, wengine sema niachane nayo, mapenzi siawezi, ali mwenzenu mapenzi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, endelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, Acha tu nende zangu. Oh, yeah. Nayachukia, ah, anayachukia mapenzi, yeah. Mm, yeah. Ah, anayachukia mapenzi, yeah. Mm,